Akakuta hakuna vitu, akaniita akaniuliza, je, huku unakaaga hivi kukiwa hivi?
Mm.
Nikasema walikujaga wakachukua, kumbe zilikuwa za kuibwa.
We.
Mimi nilikuwa nimeandikwa kazi,
Mhm.
na wakora walikuwa ni wale wakora wanakuja wanaiba vitu kwako wanaenda.
Uwe.
Hadi nimeanza kuogopa. Nikaleta yako kamati mapesi hivi mapesi mapesi, kaambia shikanisha hiyo ulalia.
Mm. Unalianga.
Kai, nikashindwa mapisi, yani mapisi hivi mapisi nusu nusu, hadi ingine unakosa kwa kushonea, utatoa wapi?
Mm.
Zimejaa chawa, cha mimi nimelala. Nimeanza kujikuna kuna hivi asubuhi, kuangalia hivi hiyo nguo ile nilikuwa nayo, kumbe ilikuwa na machawa, nachukua nimeona simama nyuma yangu aje.
Nyuma yako aje. Mhm.
Unaona hiyo kitu nikakuwa na question mark.
Mhm.
Akaanza kunipiga piga usuru nikiosha tunguo. Akakuja akaniambia je, Jose, nataka kukutoboa.
Ah.
Nikamuuliza kunitoboa kiaje? Hai, mimi nitakutoboa na nitakupea kila kitu unataka. We, mimi nimemwambia sitaki hiyo maneno na sitaki hiyo maneno. Nitumia mwisho nini nilikunywa ya mwisho.
Mhm. Yeah.
We, nikakumbuka nilikunywa ile uji na nini na mkate.
Mhm. Mhm.
Wewe, kuamuka hivi
Mhm.
nimejikuta bafu,
Asubuhi ulikuwa bafu.
asubuhi niko bafu. Mimi nimeamka hivi nimesikia kujisaidia, kwenda hivi kujisaidia, shindo kunaenda aje, nasikia uchungu
Mhm. Hello, ni aje?
poa.
Na uko serious? Uko serious sana.
Mbaya sana.
Ama ni hali ya life?
Aini hali ya life yani vile imetupeleka yani.
Mm.
Na hii jua bado.
Jua imewaka hata huwezi sema kuna flood huku.
Ai wapi.
Wow. So mi naitwa Mercy. Huwa naweza keti chini na watu nisikie story yao, maana unajua wasee wanapitia vitu mob, eh?
Ni kweli.
Na through kusikia story yako mtu atajifunza, mtu yani kulingana tu na mtu ataiona inamsaidia na anajua venye atafanya.
Si ati ni nini.
Life saa ingine inaweza piga msee na unashindwa imekukalia namna gani. But kabla tuendelee, ningeomba utuambie wewe ni nani na umetokea area gani?
Kwa majina naitwa Joseph Kinyua.
Mhm.
Mimi niko na miaka 23.
Mhm.
Kwetu tuko wanne.
Mhm.
Mimi na my two sisters na my mom.
Okay. Mhm.
Yaani vile maisha imenipeleka na si mimi peke yangu, vile imetupeleka sisi na familia yetu.
Mhm. Mhm.
Yaani my mom ni mtu wa kukunywa,
Mhm.
masista zangu wanaenda shule, mara inakosekana, mara inapatikana.
Yeah. Mhm.
So mi vile mkuru wangu ameng'ang'ana na mimi, yaani sometimes tunakosa hadi food.
Mhm.
Sometimes kuna yani inabidi tu anakunywa pombe, anaenda kwa klabu, akiona umelewa, inabidi tu umeshikwa tisa ndio tupate kitu ya kukula.
Mhm. Mhm. Yeah.
So mi niliona my mom anateseka sana,
Mhm.
anateseka na sisi mara tunalala njaa.
Mhm.
Mi nikaamua aje nipige maisha, niende nikasake, nikuje niokolee nani, kuja hadi nisaidie familia yetu.
Mhm.
Yaani ushaikanwa hadi na watu wenyu, ushaikanwa na watu wenyu
Eh. Wanga bad.
inakuwaga bad, yani hadi kuona mgeni kwa mlango wenyu inakuwa ngori, hadi unaanza kusema kwani home kumetupwa uchawi ama kunaenda aje?
Mhm. Mhm.
Yaani hadi ukienda kutafuta kazi unakosa.
Mhm.
So mi niliona kitu rahisi ni gani? Mtu akienda lake, mtu akitega, mtu uliza. Na watoto wengi huko ndio nilikuwa naona wanaenda.
Oh. Mhm. Mhm.
So mi nilikuwa nahepa home, naenda najiangalilia vile watu wanatega.
Mhm.
So nikasema je, si hadi mimi nipige siku moja nijaribu kutega nione kama nita make it.
Mhm.
Nikaenda nikabuy kamba. Kamba inatoka mbao na hiyo kitu shindano inaitwa nduano.
Eh. Eh, ile inakaa huku hivi.
Ka hook hivi.
Mhm.
Inatoka dhati hiyo si ni chwani.
Mhm.
Alafu kuchimba mnyongoro.
Mhm.
Mnyongoro hizi zinakuwa kwa mchanga.
Yeah.
Mi nikaanza kuchimba. Kwenda lake watu, sababu sijaitega, mi nilienda pale, mi naona mabeshte wangu wakienda kurusha nini? Kurusha hizo kamba.
Mhm.
Mimi nikaenda. Pale nilienda kurusha kamba, mi sikuwa najua ni shimo ya nyee. Sasa shimo ya nyee ni
Shimo ya wenyewe. Mm.
kila pale huwa kuna tego, kuna pale mtu anajuaga akienda kutega pale anaweza hapo hapo ni pake, anaweza hapo anajua kuna kuwa na samaki kubwa saizi, kuna tudogo, yaani anajua hapo hivyo ni sure bet.
Ni pake. Mhm. Mhm. Mhm.
Mi akanipataga nikitega uwe acha amenipata kwa shimo yake, ameniuliza je, we buda ni unafanya kwa shimo yangu?
Mhm. Mhm.
Mi nikamuuliza je, shimo gani? Kamwambia basi pole kaa nimekosea. Wapi wapi, nitamlipa samaki zile zimepotea.
Eh.
Akaninyang'anyaga nduano. Na nilikuwa na kasimu ka button kale, nilikuwa nimetoka nako wapi kale madhe alikuwa ananipigia nayo, nikanyang'anywa, nikapigwa viboko, nikaambiwa panda home.
Mm. Mhm.
Kasema he, kaa hivyo ndio mtu anapigwa. Nikatoka mbio nikiliaga, woi woi woi, sitaienda lake tena, sitaienda lake.
Yeah.
Kakuja home nimeparara aje. Madhe ameniuliza aje, umetoka wapi?
Mhm.
Nimetoka kute na nimepelekwa mbio mam na nimepigwa.
Kutega.
Wacha madhe amechukua kiboko ameanza kunipiga, hadi nikashinda
Ayaya. Kila mahali unapigwa sasa. Mhm.
Yaani hadi nikashindwa kwani mama ananichukia aje.
Mhm.
Nikasema mi
Kupotea home.
nitapotea home.
Mhm.
So mi niliongojea mokoro ama aende, akienda mi nikapakia kitunguo twangu kwangu ni kale ka dora, nikapakia kitunguo twangu hapo, sijui ni wapi naenda.
Mhm. Mhm. Lakini unapack tu ile kimwanaume.
Mi napack kimwanaume juu mi naenda kutega ati nisaidie mamangu, naye mamangu anasikia nimetoka lake
Mhm. Ehe.
nkunipiga we. Nikaepa home, nikaiba nini sukari na maji na tunguo na blanketi.
Mhm.
Kasema nasikiaga Nairobi, wacha niende Nairobi.
Ehe.
Mi nikashikaga barabara. Mi nikiona polisi hivi, we naona kaa ni mimi wanatafuta, narudi mbio.
Juu unajua bado umehepa, so lazima ukuwe careful.
Najua nimeepa home, najua madhe anaweza kuwa ni mimi anatafuta.
Mhm.
Naingia kwa msitu na kangunia kangu na sukari inaenda nikilamba nikikunywa maji.
Mhm.
Yaani ati ndio nisichoke. Wewe unaona hadi sijakula. Napitia huko kwa msitu. Wewe nikasema acha nipumzike kiasi, afu niendelee na safari yangu. Pale nililalaga, nikalala kiasi, nikasikia fushu. Kuangalia hivi nikaswara kanatoroka.
Kwani ni kwa msitu?
Kwa msitu hapa hivi Mai Mahiu huko mbele.
Mm. Mhm.
Wacha nimeanza kuhepa. Nikatokea. Nina barabara yangu na barabara yangu napanda kimlima. Nikafika pale nikakuta kuna hizo mashuka za Masai, hizo za mamkuki.
Mhm. Mhm.
Nikakuta mzee mwingine anachoma hapo mahindi. Nikamwambia je, nikamwita baba, nipe mahindi.
Mm.
Na aliniona nikuwa na hiyo nini ya dora, akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda Nairobi.
Nairobi.
Ai, akaniambia na ni mbali. Akanipeaga hapo tu mahindi ngapi? Mahindi mbili. Akanionea huruma, akanipea mahindi mbili.
Mhm.
Mimi niko kupanda, niko kupanda, niko kupanda, we nimepatana na macho na wanaitagwa manyuki, vijana wakuwa na mangunia.
Mhm.
Sasa wacha wameniona hivi na kabadora, we wacha nimekuja nimesimamishwa.
Mhm.
Nikaambiwa, nikauliza Nairobi ni wapi? Wakaniambia tuende hivi. Tukaenda nao na hizo ngunia. Mmoja akaniambia juu alikuwa mkubwa, leta nikubebe hii kadora juu umechoka.
Mhm. Mhm. Umechoka. Mhm.
Si nikamtrust, shika na simujui, shika.
Mhm.
Tunaenda tu tukiongeaga, wakanipeaga, mi nakumbuka tu vizuri, walinipeaga membe zime ile ina nini inakuwa na sukari inafinyika hivi, membe na machungwa.
Mhm. Mhm.
Nimekakataje? Mi juu ya njaa yangu mi nikakula. Si wacha tumeanza safari, nikaulizwa unaenda wapi?
Mhm.
Kasema mi naenda kwa anti yangu na ni huku Nairobi.
Mhm. Nairobi.
Naona sikutaka kuambia ati nikupotea.
Mhm.
Niliambia tulie dakika 2 tuko. Wacha mi nimetulia kwa kamawe. Nimetulia nimeongojea wakuje. Wapi?
Hawakuji.
Hawakuji, kafika usiku. Kutetemeka hadi kasweta juu nilikuwa nimekaeka hapo kwa ngunia ya dora.
Mhm.
Nikatetemeka je, magari tu ni kupita zinapita, magari ni kupita. Mimi naongojea wale vijana wakuje, hawakuji. Mchana ikaisha, nikuwa tu nimelala tu hadi hapo tu.
Mhm.
Mimi stress zangu na njaa zangu, asubuhi nimeamka, mimi nimeanza kukanyanga tu hivi, naenda nikiomba mtu nipe tena. Upewi. Unaona, unaenda ukiangalia hizi chupa zinatupagwa uko barabara, uconfirm ka iko na kasoda, yaani unapatana kama ganda kamiwa, unakatafuna, yaani unaendelea kutembea.
Mhm. Mhm.
Nikakaaga siku ya kwanza ikaisha, ya pili ikaisha, siku ya tatu nilikuwa njaa kabisa, nilikuwa njaa.
Mhm. Mhm.
Nikasema we, yani nimepotea home na home, hata kama tulikuwa tunalala njaa singekosa kakoboreka.
Siki. Mhm.
Huku Nairobi mtu anakosa hadi kobore. We
Na ushago hata unaweza chuna maembe kwa mtu utoke nayo.
unaweza chuna si ati unaweza tokea na kama chungwa, lakini kule Nairobi yani hata mtu kukuonea huruma si ni nguri.
Mhm. Yeah.
Mi nimetembea, mi nimeenda, kafika pale kunaitagwa Kangemi.
Mhm.
Nikaona ati Kangemi
Hii time yote unaenda Jose, unaenda mguu.
kamuguu tu, kamuguu tu, kamuguu.
Hai. Aha. Mhm.
Nikafika hapo Kangemi, unakuta pameandikwa Kangemi bypass, unakuta kwingine kunaitwa nini cinema.
Mhm.
Mi niliona kumeandikwa cinema.
Mhm.
Nikaenda hapo nikasimama kwa kaukuta, nikaona watu wengi wanatembea na hizi manganya. Sasa sikuwahi ona nganya, ilikuwa siku yangu ya kwanza. Sasa nikuona kitu kama miujiza.
Mhm. Mhm.
Juu unaona zile magari tu zinatembea, zingine ziko na mziki kabisa.
Mhm.
Nikaanza kusimama hivi, nikasimama. Kulikuwa na soja, sikuwa nimemuona, akakuja akaniambia, je, wewe toka toka hapa.
Toka hapa.
Kamwambia nipe mbao. Kaniuliza umetoka wapi? Nikamwambia mimi nilipotea wapi? Nilipotea home.
Mhm.
Kaniambia tuende hivi. Hiyo soja sijui ni roho gani ilimshika, akanipeleka kwa hoteli, kanibaia kasupu na mandazi zingine kubwa kubwa, sikuwa hizi nilikuwa naziona, lakini sikuwahi ona makubwa hivyo za 22.
Aya. Mhm.
Si nimeambiwa je, wewe kula zile utaku.
Utakula.
Mimi nilikulaga tatu peke yake na supu, nikasikia niko fiti.
Mhm.
Kaniambia je, twende hivi kwake, nikalale kwake, asubuhi atanichukulia gari anipeleka wapi hadi huku home Naivasha.
Mhm.
Haya, nikaenda beta kuwa mbaya, alikuwa yani ni ule mtu ako na utu.
Mhm.
Nikaingiaga kwake, mi nikaenda kuingia na kiatu, kaambiwa je, hata usitoe kiatu, wewe ingia nayo. Nikaona we kumeundwa kwa huyo mzae, watoto wake wasichana walikuwa wakubwa.
Yaani unaona vile wananichukulia hadi nasema siwezi kukaa huku. Nikaambiwa je, twende uoge. Nikaogaga, nikapelekagwa hadi kwa kashawa hapo, nikaogaga na kashawa, nikaoga nikasikia feeling, alafu nikapewa katawe.
Mhm. Mhm.
Nikaambiwa twende kwa hii room nikuchukulie nini, nikuangalilie tu nguo.
Mm.
Huyo msichana akanichukulia akanipeleka pale, akaniangalilia tu nguo tutanitosha, nikavaa.
Mhm.
Kuvaa mi nimekaa pale hivyo, naomba asubuhi isifike haraka, asubuhi isifike haraka ati nisitoke wapi kwa huyo mzae.
Mhm. Mhm.
Mi nimemedi, mi nimekaa. Mzae ameshindwa kwa nini silali, ameniambia je, twende ulale hadi kesho ifike tutaenda home.
Mm.
Juu sikutaka kumkosea, nikaenda kulala. Kulikuwa na kitanda ya juu na chini, double decker.
Double decker. Mhm. Mhm.
Nikaambia wajirara pale juu.
Haya.
Cheki nimepanda hapo juu. Kuangalia hivi kitanda hapa hivi mbele pamewekwa 20 bob na super glue. Super glue to 20 bob tumepangwa hapo, tumewekwa na super glue.
20 bob mingi.
Mi nimejaribu, wamelala, mi nimejaribu kutumwa hadi nituweke kutumwa wapi, hatutoki.
Hatung'oki. Mhm.
Asubuhi ikafika. Asubuhi kufika nikasikiaga nimeamshwa, "We Jose amka." Kaenda nikakuta watu wengi wanatayarishwa, kaambiwa tuende nao hivi.
Mhm.
Kufika hapo stage ya Kongoni, ai, si nikaambiwa aje tuchukue gari tuende.
Gari.
Tukapeleka watu hiyo wakapelekwa hadi shule, kupelekwa hadi shule, mi nikaambiwa je, we bado tunaendelea na kasafa.
Mhm.
We tumeletwa hivyo, nimeletwa hivyo, nimefikishwa hapo Juja, tumechukua gari za hadi wapi huku Naivasha.
Mhm.
We si nimeletwa hadi Naivasha.
Mhm.
Kufika Naivasha nikasikia uoga, nikasema na nikienda home mama atafanyaje?
Ehe. Hutaki kurisk.
Atanigonga. Sitaki kurisk ati madhe, nikifika home nilikuwa najua nikienda home madhe, sababu alikuwa mnare, alikuwa anatupiga.
Mhm. Mhm.
Unapigwa hadi wewe hadi unaona kama madhe anataka kukuua.
Andi unaona huko kwenu.
Yuko kwenu.
Eh.
Mzae kufika stage ya toka akaniambia je, twende nikufanyie shopping.
Mhm.
Tukaingiaga huko, unaona ni yule soja, tukaendaga hadi wapi Naivas, kabai kaunga kilo 2 mafuta na mchele.
Mhm.
Kaniambia je, ukienda na hizi home madhe atajua ulikuwa wapi, ulikuwa kazi na hata kuuliza.
Mhm.
Mi nikapewa pesa ngapi? 300. Yeye akarudi.
Yeah.
Mi kufika pale kwa stage mi naona mi sitakalia gari, sitakalia gari.
Mm. Mm.
Nikakaliaga roho nikajipea roho nikachukua gari. Kufika pale stage ya karakta, kushuka sitaki kushuka, sitaki kushuka. Nimeona
Hutaki hiyo biashara.
hiyo biashara ya kuenda home siendi.
Mm.
Nikaambiaga ndere nimesahau hadi kushuka, nimeacha shopping, nimechukua kabag, mi nimeenda.
Haya. Aha. Mhm.
Mi nimesema aje, acha niingie huku Lake. Si unaona sasa nimebaki na pesa ngapi kwa mfuko?
Mm.
Ka 250.
Mhm.
Kufika Lake, mabeshte wangu wale wameniambia aje, Josi unatafutwa, unatafutwa ati uonekani.
Mhm.
We, si unaona sasa wameniingisha uoga kabisa.
Eh, eh.
Nikasemaga aje, we hapa sitasimamia huku.
Mhm. Na walikuwa wanakwambia unatafutwa na nani?
Ngie na kina mama ati wananitafuta wakiwa na kina sis.
Okay. Mhm.
Hii nikaogopaga. Mwingine ananiambia je, utachapwa, utachapwa.
Mhm.
He, kaona hapana.
Mhm.
So nikaambia beshte yangu aje, niko na katuchwani hapa, twende kwenyu nilale wapi? Nilale kwenyu nijifiche huko, nitakupea pesa ngapi?
Mhm.
Wanchuani, nibaki na kasu.
Mhm. Yeah.
Akandanganyilia nikampatia. Tukienda hadi kwao, kwenda kwao, anasema ati mamake anasema aje hataki watu huko.
Mhm.
Ati twende kwa beshte mwingi. Tukaenda kwa beshte mwingine alikuwa anaitwa aje? Peter.
Mhm.
Tumefika kwa Peter, ameniona amesema, we, juzi unataka kuniletea ngori, unataka kuniletea ngori. Nikamwambia hapana Peter, mimi niko na ura. Unaona nimepeana kawanchwani, nimebaki na so.
Mm. Mm.
Nimemwambia mimi niko na uradi. Na juu alikuwa anapenda nini kandeso hii gam.
Kandoso ni? Okay.
Gam.
Mhm.
Nikampatiaga so akaendea gam inauzagwa 2020.
Mhm.
Akaendea gam ngapi? Gam tano za 2020, akabaki na pesa ngapi?
Mhm.
Hakuna.
Mhm.
Kijana ni hivi tu, mi hadi sikuwahi vuta gam. Hii tukiwa kwake kwa nyumba ananiwekea kwa mkono, ananiambia hii inavutagwa.
Eh, anakufunza kabisa.
Mi nimeingia kwa shughuli ya gam, nimeanza kukula gam na unaona siendi home. Gam tuliipeleka siku ngapi? Siku 3 kaa tumejifungia kwa nyumba, kazi ni kuvuta gam.
Mhm.
Kulikuwa na mzee fulani alikuwa anaitwa Mjefa. Huko ungeenda, huyo mzee alikuwa anakupea kazi na ukilipo unalipwa na nini?
Mhm.
Na chakula, kitu kaa nyama, nyama zile zinatoleagwa resort hivyo zinaletwa, mnapatiwa, unaenda unauza.
Ah. Mhm. Mhm.
Mi nikasemaga aje, nikaambia beshte yangu twende huko, tukaendaga huko, kwenda huko mzae kutuona ando uwezi enda huko ukose kazi, unapeagwa kazi pale, nikupea nguruwe chakula.
Mhm. Mhm.
Unaona nguruwe ati imepikiwa viazi pale hivyo, ikipikiwa pale hakuna ati kuacha, si mnakula chakula za nguruwe pale hivyo.
Eh, eh. Mhm.
Mzae akatupea wera hadi hakuna kuenda home juu hakuna shamba kubwa sana, huwa kunapelekwa matakataka huko zile zimetolewa za resort, unaenda unakuta kakitu ka tuchipo tu sausage.
Mhm.
Kupiga piga akasemaga je, atatupeleka wapi? Kila mtu anataka ampee nguruwe moja yake ya kuangalia ni unahamishwa unapelekwa kwingine.
Mhm. Mhm.
Mi nikasemaje, acha nijaribu kuongea na mzae anipee kawera, hata akihamisha watu pia mi nikuwe mmoja wa kuhami.
Mhm.
Kaenda nikabonga na mzae, mzae hakukataa. Wacha mi nimepelekwa Kinangop.
Kinangop. Mhm.
Kupelekwa Kinangop, we huko iko mang'ombe sijui kukamua.
Mhm.
Nimepelekwa huko, nimeambiwa je, wewe kazi yako ni gani? Kufagia kwa mbuzi, kupea mbuzi chakula na kuchunga nguruwe ni ya hawa wale wako huko.
Mhm. Mhm.
Mi nimeenda pale hivyo, nimeanza kufagia, nimeanza kufagia.
Mhm.
Kulikuwa kunaandikwa watu wanakuja wanalipwa 250. Unaona mi nalipwa na nini? Na chakula.
Mhm.
Kazi tu, ukipata chakula unapiga wira. Madhe fulani akakuja akaniambia je, unalipa? Nikasema hapana, mi kazi yangu ni gani? Ni chakula.
Mhm.
Akaniambia je, kuja mi naweza kuandika naweza kuandika wira, na unaona nakuja kufanya huko.
Wera.
Akaniambia mi naweza kuandika wira. Nikamwambia acha nitafikiria hiyo ma.
Mhm.
Akaniambia nitakulipa pesa ngapi? Thao, thao, thao. Mimi nikamwambia sawa, nitafikiria hiyo maneno, nitakuja, ukikuja nitakuambia.
Mhm. Mhm.
Akanidanganyilia na pesa ngapi? Kapanchi. Kukaeka hivi kwa mfuko sinaona we niko fiti, niko kichere vibaya sana.
Uko kichele mbaya. Mhm.
Mi nikuwa pale hivyo, imefika masaa ya saa 7 chakula napea nguruwe na hizo mbuzi.
Mhm.
Nikafikiria ka huyu madhe amenipea panchi, kumaanisha huyu madhe atanipea hadi chakula.
Mhm.
Nikalala nikifikiria hiyo mambo, nimelala na kadi nimeweka hivi mkono kwa mfuko, mtu mkuu usingizi asinipore.
Mhm.
Nimekauka nako. Kafikaga asubuhi, huyu madhe akakamu kukamu, ai dada safi ameniambia twende wira kaa ninataka. Hata sikuambia mzae nimetoka wira.
Mhm.
Ndio huyo nimechukuana na madhe, madhe amenipeleka hadi kwake. Kuingia kwake amenionyesha wapi nyumba ya kukaa. Unajua mtu akikuandika kazi anakuonesha vile ni mzuri, vile ni mzuri, vile anaweza kuhandle fiti.
Eh.
Mi niko madhe akaniambia je, utalala hadi kwa ile kitanda, ile nyumba ni yako, na mtu kuingia kwa ile gate hapa hapana, mtu asiingie kwa hii boma.
Mhm. Mhm.
Nzuri hii boma ikuwage safi, na mimi nitarudi kukulipa pesa ngapi? Ngiri kila mwisho wa mwezi, ngiri kila mwisho wa mwezi. We, si nimeona hapa hivi rada safi.
Mhm. Ehe.
Ni madhe akaniambia je, kuja nikuoneshe pale nafichaga ufungu, ukikuta kasi huko ufungu unatoa pale, unaingia kwa nyumba, ukikuta chakula unakula.
Unafungua. Mm. Mhm.
So mi madhe na akaenda. Mi sikujua ati madhe anaenda ati kupiga kaka wiki ama mwezi.
Mm. Mhm.
Mi nimekaa hivi siku ya kwanza, madhe ametura, amenileta kazi, ametura, unaona. Mi nimemedi, akuji akuji.
Mhm.
We, hii siku ingine walikujaga hii siku ya tatu, wakakuja na lori, unaona, kukuja na lori wakatoa vitu wakaniacha wapi?
Mm.
Wakaniambia
Atakuja.
kuna mtu atakuja, weka hapa kwa kazi, mwambie aje mimi nilikuacha kwa kazi.
Mhm.
Mi nimekaa mwezi ikaisha tu pale hivyo, naambiwa pale nimepewa pesa, natumia ka punch, natumia ka punch, naendea pale ka shopping, nakaa tu, unaona nyumba hazina vitu.
Mhm.
Kumbe mwenye nyumba alikuwa ameenda wapi? Majuu. Wacha nikurudi, anarudi. Mi nimefungua gate, kufungua gate ameingia, ameshuka, amenisalimia, mambo, unaitwa nani?
Mm.
Nikamwambia mi naitwa Joseph. Ulikuja huku lini? Nikamwambia mi nililetwa huku Wera na nani? Na Njeri.
Mhm.
Na Njeri aliniambia nikae hapa hivi hadi ananipigiaga si.
Mhm. Simu.
Akasema saa kwenda kuingia hivi kwa nyumba akakuta hakuna vitu, akaniita akaniuliza je, huku unakaaga hivi kukiwa hivi?
Mm.
Nikasema walikujaga wakachukua, kumbe zilikuwa za kuibwa.
We.
Mimi nilikuwa nimeandikwa kazi, mimi nilikuwa nimeandikwa kazi na wakora walikuwa ni wale wakora wanakuja wanaiba vitu kwako wanaenda.
Mhm. Mhm. Ui.
So unaona, na mimi nilikuwa nimedanganyiliwa aje ati nimepewa kazi na wananitumiaga, nikashinda kunaenda aje na natumiaga punch kila wiki, kunaenda aje?
Mm. Eh. Mm. Mm.
Nikasikia madhe ameanza kusema, ameanza kupiga simu, woi, kuja, kujeni, kujeni, kujeni. Watu wamekuja.
Ametuosha.
Ametuosha, ametuosha, ametuosha. Watu wamejaa.
Mhm.
Wakasema je, huyu ka huyu hadi huyu alikuwa hakuna mwizi na mchunguliaji.
Alikuwa. Mhm. Mhm.
Unaona mimi nilikuwa nimepewa wera. Nikasema mimi nilikuwa nimepewa wera. Wapi? Hawataki kusikia.
Mm.
Madhe hiyo yo vita ikaanza, vita ikaanza. Madhe moja akasema mtaua, mtaua, mtaua kijana wenyewe, unaona? Ndio hizi Grand Tiger zimekuja, zikuja zikuwa mbili, watu wakapotea, mimi nikaachwa hapo.
Mm.
Wakanichukua kaniweka kwa gari, kanipeleka wapi? Hadi hospitali. Kunipeleka hospitali, mi hadi sikuwa najisikia.
Mhm.
Wacha nimeamka hivi, nimeshindwa, nimefungwa pingu
We.
na nimevalishwa nguo za hospitali.
Mhm. Okay.
We, wacha nimeanza kuitana, daktari, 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 nasikia uchungu, nasikia uchungu. Sababu nimejivuruta hivi,
Uelewi kunaendaje mazee.
sielewi kunaendaje, pingu imenikaza hadi nataka kunikata.
Mhm.
Nikasikiaje daktari amekuja na polisi. Kaambiwa anataka kuongea na mimi. Kasema unakumbuka kitu yote? Nikasema nakumbuka.
Mhm.
Madhe alikuja akasema vitu zake zimeibwa, mob justice wakanipiga na sijui ni aje nilifika wapi, nilifika hapa.
Mhm. Mhm.
Nikaambiwa ati niseme ukweli Pale vitu za madhe ziko na mimi
Utaachiliwa.
nitaachiliwa.
Sasa na ujui.
Sasa nikamwambia je, nakumbuka namba ya nani ya Njeri, wacha tumpigie simu tumwambie aje akuje.
Mhm. Mhm.
Kupiga kamteja, na hiyo ndio nilikuwa natumia nayo pesa
Mm.
mteja. Nimeambiwa sasa, kijana, unaona uko na Kiswahili kutuliko wewe, ngojea upone.
Mm.
Unaenda wapi? Kuandika statement.
Mhm.
Mi nimeona kaa ni mchezo. Mi nimekaa siku mbili, siku ya tatu nimepelekwa police station, hata sijapona, nimeandikishwa hapo statement.
Mhm.
Nimeingishwa huko ndani teke mbaya, nikuwa hivyo na maumivu yangu, nimeingishwa huko.
Mhm.
Nimekaa siku ya kwanza, hakuna mtu alikuwa ameletwa, kukaletwa watu wa samaki,
Mhm. Watu wenye wana fish.
watu wana fish, na walikuwa wananijua, unaona.
Mhm. Ehe.
Jose, Jose, dada, ninafanya huku guy, ninafanya huku.
Dada. Eh.
Nikamwambia mi niliandikagwa kazi, mi nikadanganywa we wacha wameanza kupasua, wameanza kunichekelea, wameanza kunichekelea.
Mhm. Ehe. Mhm.
Wananiinua hivi wanasema, woi wewe kuisha, wewe ni maiti, wewe ni maiti, Utatoa wapi vitu za wenyewe we?
We. Eh.
Acha nimekaa hivi tu nao tukibonga, tumesikia mabusu wengine wameletwa. Ukiletwa hao watu wa samaki walikuwa wanakupiga na wanakupora, wanakupora
Haya. Hao watu wa samaki kumbe pia si wazuri, ndio maana wao huvurugwa kwa lake eh?
we, si ndio? Unapora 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 kaa wewe, nikamwona hujaingia huko cell, unapigwa unapigwa, unapewa kipunishment kimoja kinguri, naambia ni utaosha hii cell siku mzima, usiku ing'are na uendelee kuosha.
Mhm. Mhm.
Mimi nimeona watu vile wanafanya, mimi na maumivu yangu pale. Nikaanza kusema we, yaani na mama hajui niko huko. Nasema niitiwe afande hadi tupewe kasimu nipigie madhe nimwambie waje nimeshikwa.
Mhm.
Afande akaniambia nupige mbio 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 mbio.
Mbio mbio. Mhm.
Kupiga nikaambia mam, mam nimeshikwa.
Mhm.
Unaona kuambia mam nimeshikwa, aliniambia aje, wewe ng'ang'ana vile utatoka juu mi nilikutoa home ulijitoa, wewe ng'ang'ana vile utatoka we.
Mhm. Nuri. Alishamalizana na wewe.
Afande akaniambia je, leta hiyo simu, leta hiyo simu, maisha ni yako sasa, pambana na maisha yako we.
Mhm. Pambana. Mhm.
Wacha nimeanza kugonga roho na naambiwa je, we ujue steering inakuwaga aje, inafunga mtu maisha. Kai, nimeanza kushtuka, naambiwa kule prison na tu watu wanagonga kitu, unaona wananiingisha baridi.
Mhm. Mhm.
Nashtuka nashtuka we, yaani nikaanza kuomba hadi nimeanza kukua mtu wa huzuni. Afande wamekuja wamesema, mjue kesho asubuhi ni kwenda kuchukuliwa fingerprint na kupelekwa wapi? Kotini.
Mhm.
Wacha nimesikia hivyo, kai, roho roho inagonga nashindwa woi,
Mhm. Inaenda 100 kilomita.
hivi mbio kaa Safari Rally hadi roho inagonga hadi kuliko Safari Rally.
Yo, eh.
We, wacha asubuhi imefika, wewe kani kawaida unaitwa register ukitokaga nje, unaitwa register ukitokaga nje.
Mhm.
Nikaisikiaga Joseph Kinyua, nilikuwa naomba Mungu nisiitwe.
Mhm.
Kasikiaga Joseph Kinyua, teke mbaya, teke mbaya.
Kai.
Nikasikia wewe kwanza, wewe unaenda kufungwa maisha wewe. Nikatorea hapo na nikapiga kiteke na unaona bado sijapona. Sasa nikashika nimeshikilia hivi kichwa.
Mhm. Mhm.
Nimetoka. Nimechukulia hapo fingerprint mbio. Unaulizwa kesi yako ni gani, inaandikwa. Unaulizwa kesi yako ni gani, inaandikwa. Tukasikia mshikane watatu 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 watatu. Nashikwa hii side, wewe katikati, mwingine hii side, watatu watatu. Hizi tumepelekwa hivyo.
Mhm.
Tumefika pale kwa kamlango, unaona kumeandikwa je Naivasha Court, Law Court.
Yeah.
We, leo ni leo.
Leo ni leo.
Mi naona manyumba kubwa, naona vijana wamepiga suti, yaani kijana unashindwa huyu ule ndio judge, unasikia ule ndio prosecutor. Unashindwa prosecutor ni nani? Naambia ule ndio probation.
Mhm.
We nikaanza kuogopa.
Mhm.
Tukaingishako kwa hiyo mlango, tukaingishako kwa kaseri, tukafunguliako pingu, tukasikia je, ukiitwa utaambiwa namba, court namba uende.
Mhm.
Ukisikia court namba yako unapelekwa. Hii yangu ikaandikako kuzaa court number, court number, majina zimeanza kuitwa. Unaona mtu anaenda anakaa huyu unakuta mtu ameachiliwa, mwingine ameshikwa, amewekwa kando.
Mhm.
Mimi nimesikia Joseph Kinyua, nimetoka hapo mbio, kutoka mbio kufika pale hadi huoni watu, huwezi ona watu kwanza. Ukipelekwa hivi kwa hiyo marumu ya kotini huwezi ona watu, lakini rumu ukiweza ingishwa hivi ya kotini, so unashtukaga, unakutaga watu wako hivi na wamenyamaza, huwezi sema iko mtu.
Mhm.
We mi kufunguliwa hivi hata sikuwa najua mtu anainamaga, mi nikaingiaga za nikarudishagwa mbio, nikarudishwa mbio.
Mhm.
Nikaambia hata una heshima,
Hauna heshima kotini wewe.
una heshima kotini.
Mhm.
Mi nikasema mi sijailetwa kotini, ni siku yangu ya kwanza. Nikatolewa tena, nikaambiwa uinamishe kichwa, kaenda na nikainamisha kichwa, nikaingia.
Mhm.
Kasikia Joseph Kinyua uliweza kupatikana kuwa vitu zimeibwa huku unasema umeandikwa kazi.
Mhm.
Kasema ndio. Kasikia dakika 5 muongojee ripoti ze.
Zenu.
Sasa unaona wengine wanakuja, wazazi wao wanawakujia, wanaenda home.
Mhm.
Wewe unakuja mwingine umeitishwa kashbiri ya 300,000 hauna, bondi ya 500,000 hauna, hata pesa kaa hizo hujaisikia.
Hauna. Mhm.
Wacha ya dakika 5 zimeisha, tumerudishwa. Kasikia nimeambiwa je, bondi ya 100,000 na kashbiri ya 20,000.
Hai,
Uwe nimeshindwa nitafanya aje,
wanataka kumkumaliza.
wanataka kunimaliza. Nikasikia ma kifungo cha miaka ngapi? Kifungo cha miaka 3.
Mhm.
Mimi nipige hesabu nikasema aje, mam ni andaki.
Mhm.
Nikasemaga aje, ndang'ang'ana
Mhm. Kama
kama mwanaume. Nikapiga hizo 3, tukaekako hapo kwa Kimariamu, ikiwa kigari cha kubeba washukiwa, ikiwa inaitagwa Miriamu ama fagiria, au ni wanakufagiria dakika 2 unashikanishwa hivi kama umerushwa kwa kirori.
nasikia kinaitwa Hoki Mariamu. Mhm.
Ukifika hapo unashikwa hivi umerushwa kaa gunia,
Ni kaa venye mtu huweka mawe.
si ndio? Unashikwa hivi, unashikwa wewe, si tumerushwa na tuko watu wangapi?
Aha.
12.
Mko mtu 12.
Mtu 12.
Mhm.
Wacha gari inapelekwa kaa ndege mbio, chupa hakuna hata ati ukiwa na shimo ati unapitishwa kwa hiyo shimo, unaweza sema ati maabusu ni kupelekwa, unapelekwa mbio gari.
Chopa. Mabusu wapelekwe. Ehe.
Tukafika kwa huko prison.
Mhm.
We, kufika prison tukaambiwa je, kama unajua uko na kitu marufuku toa, eka hapa na
Mhm. Yeah. Hautaulizwa.
hatutakuuliza.
Mhm.
Nikaonaga watu wameanza kutoa chain, nikaanza kujipora na sina kitu.
Uko sure una lakini bado unajisaka.
Unajishuku, unaona kaa uko nayo.
Mhm.
Tukaambia kuwaje, kila mtu nguo chini na kuingia wapi?
Mhm.
Kare karumu.
Mhm.
Cheki wengine, mi sikuwa nimeona mtu kama ameweka kitu. Acha, lakini vile tuliingia huko ndani, sina kuambia unatoa, lakini ukitoa hizo nguo hauonekani na kitu.
Mhm. Mhm.
But ukifika kule ndani kwa hiyo room, si unatoa, si mnawekeago wimbo, mnawekewa wimbo, mnaambiwa mruke, mnafanyishwa hapo tizi.
Mhm.
Mwingine unaona mzigo imeanguka. Haya, Mi nashtuka. Mwingine anafanyia hivyo, mzigo inaanguka.
Zenye wameficha ficha.
Mi nashindwa hizi mzigo, mtu ana mfuko na ako na mwili yake, lakini mzigo inaanguka, inaanguka aje?
Mhm.
We, si mwingine ameambiwa hadi ainame, mzigo imekwama
Imekuwa mawapi?
huku nyuma, mzigo imekwama. Sasa afande anamuona akijaribu kufinyilia hivi, inakataa. Kijana ameambiwa iname, wewe sasa amepigwa teke, ameanguka chini.
Mhm.
Kasikia peleka hiyo deal nayo. We, unasikia nduru, unasikia nduru.
Wanaamua wanapiga nduru pale.
Unapigago vita yani kule yani si Kenya na si dunia.
Mhm. Mhm.
Kule ni kwa sheitani, kule ni kwa sheitani.
Mhm.
Mimi watu wamepigwa, wamepigwa kai. Afande akipita hapo hivyo nasikia ni hawa, yani hadi wewe hukuwa na marufuku unasikia ta ta ta, mtajua huku si kwenyu, huku si kwa mama yenu.
Kai.
We, mimi nimepigwa pale makofi zangu, nimetetemeka aje, nimeingisha uoga.
Mhm. Venye juu unaona kitu wengine wanafanyiwa bana.
Wale wengine we, vile watu wanafanyiwa pale, ukiweza patikana kai si ni ngori.
Mhm.
Tukaambia je, hawa wataongea na mkubwa wa jela, sisi kwanza twende tukule. Tukavalisha nguo za kunguru. Tukaenda pale kwa laini.
Mhm.
Kufika pale kwa laini wako wameninyoa, nilikuwa na rasta. Unasikia ni aje rasta? Sema poa. Ni aje rasta?
Mhm.
Poa. Tukaambiwa je, ukifika pale unachukua mororo, ukisonga ukisonga mbele.
Mhm.
Mimi nimefika pale kwa sufuria, nimewekewa kiugali, yani unaona ugali nikaa uji, nikaa ugali, nikaa uji, nikaa matope.
Mhm.
Nimewekewa hivi, kwanza imenichoma, nimeachilia sahani. Unafikiri napigwaje?
Juu ya kuangusha sahani moja.
Kuangusha sahani, hadi hiyo chakula ikiweza kosekana, mwenye ako induti ni kimabati, kimabati, yaani ukishikilia hivi inakuchoma.
Mururu kwa ya plastiki kama ya chuma. Okay. Mhm. Okay.
Nikaambiwa ati unajua je, chakula mfungwa akikosa chakula ni makosa. We, nimeambiwa je, hata hukuli ingia pale. Nikanyoleago na wembe, nikapakago sabuni mbio mbio hapo hivyo. Unafika pale unakuta mtu ati akuchekeshi, nimepakwa sabuni akawembe. Nimerudi mwenyewe kabisa mtu, yani ukiniangalia hivi unaona hadi inzi ikipita hivi na slide, yani inzi ikikupitia hivi kichwa ina slide.
Mm. Ehe.
Nimekaa kaa wafungwa huko, hakuna mtu ako na nywele, wote unaweza sema wote wanatoshana, hadi ule kukaa huwezi jua kukaa mzee kijana.
Mhm. Mm.
Nimeambiwa je, ingia kule ward 5, kaingia ward 5. Kuingia ward 5 sasa, si ndio nilikutaka hivi watu hivi, huwezi hesabu watu wanakuwa kwa room moja, huwezi hesabu umalize.
Mm.
Kufika pale nimeona mamati zimekatika katika hivi, kasikiaga mono, nilikuwa na bango hii bango kaa hizi huwezi ulizwa hizi za Kenya.
Mm. Ehe.
Nikaendaga nikanyang'anywa mbio, toa hii, toa hii, toa hii, kaambiwa je, kaa pale.
Mhm.
Ukikaa pale kulikuwa na screen, wanawekeago screen.
Mhm.
Ikifika saa 8 wanaona hadi saa 2 inang'olewa, inarudishwa ama inazimwa. Mi tuko pale hivyo, mi nimejiangalilia pale nikiangaliaga watu, nashindwa huku kai watu wengine hadi wanakuambia wazazi wao wajui, wanakuuliza stori ya huko mtaa vile iko, kuuliza na kuna kaa aje huko pale ulikuwa kuliundago.
Kuna kazi. Mhm.
Unasikia mtu kaa ameshtuka kusikia hadi unamwambia ati prezo wako, unamwambia hiyo siku ni kwa wakati wa uhuru.
Mhm.
Mtu akuuliza mimi hadi sikuona Uhuru akichaguliwa, tunasikiaga ni yeye prezo, na unaona kwa screen.
Mhm.
Hawapigagi kura, hawapigagi kura.
Mm.
Mi watu wameanza kuniuliza, niulizwe hadi nimeanza kuogopa.
Nikaleta yako kamati mapesi hivi mapesi mapesi.
Mm.
Kaambia shikanisha hiyo ulalia.
Ulalianga.
Kai nikashindwa mapisi, yani mapisi hivi mapisi nusu nusu, hadi ingine unakosa kwa kushonea, utatoa wapi?
Mm.
Zimejaa chawa, acha mimi nimelala. Nimeanza kujikuna kuna hivi asubuhi, kuangalia hivi hiyo nguo ile nilikuwa nayo, kumbe ilikuwa na machawa, nachukua nimeona machawa.
Oi.
Nimeanza gai, nimetoa nguo nimezigongesha chini, watu wanashindwa gai, kijana kwani amegoroka.
Yeah.
Kaambiwa aje, utazoea utazoea. Nikakaaga hapo hivyo bila hizo nguo, nikaziekaga nje. Wacha afande amenikuta sina nguo, si nimepigwa, nimeita hadi mamangu, mama, mama, kwa nini huna nguo?
Mbona huna nguo? Mm.
We, nikaambiwa ni makosa, ustahili kama hadi ni kuoga, unaoga hadi ukuwa na shati, ustahili mfungwa, ustahili kukosekana na nguo.
Mhm. Aya. Mhm.
Ati hivi nguo ya jera, ukikuta una nguo ya jera, we, hiyo ni kesi, na umefungwa, hiyo ni kesi.
Mhm. Mhm.
Ba, mimi wacha nimevaa nguo mbio juu ya vita, nimevaa nguo nikaambiwa, we itabidi tu kuhamisha hii ward.
Upelekwe ingine.
Nikapelekagwo ward 4.
Mhm.
Kupelekwa ward 4, ai, nimekuta Waislamu, hiyo ilikuwa ya Waislamu. Waislamu wanakuwa na roho ingine safi safi.
Aya. Walikupokea vizuri?
Yaani unaweza sema hadi nikaa umefika home, nikaa uko home.
Ehe.
Ujue Waislamu usafi lazima waswali na lazima waoge.
Mhm.
Nikabadilisha tu nguo, kapatiago hii. Wakiona nguo yako imeraruka, kuna wale wanakuwa na vinyasa, kuna wale wanakuwa na hizo rongi za prison unapatiwa.
Mm.
Mimi nimepatiwa, nimevaa, nimekaa pale, nimesalimiwa, nasalimiwa salamu alaikum, na mimi nilikuwa najua unajibu aje alaikum salam.
Mhm.
Unasikia wameanza kuongea hiyo lugha yao hata uelewi. Kaulizwa unaweza taka kuswali. Nikasema kuswali aje? Kaambiwa kuswali maybe wewe na roho yako uamue kukua Muislamu na ulazimi.
Mhm. Ulazimishwi.
Mimi nikasemaga aje? Acha nikamwambia aje, wacha nitakwambia.
Mhm.
Kaniambia na usikuwe na uoga, usikuwe na uoga, usikuwe na uoga.
Na woga.
Mimi nikafikiriaga hiyo kitu, nikafikiria hiyo kitu. Kona nakaa ni wale wamenifanya hivyo, walinipea mapisi na wamenipea mattress fiti na kwa kulala poa, hata kama ni kufinyana, mumelala kwa malazi smart, mko fiti, mnaswali poa, mnawatch fiti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kule hakuna ati kuwatch fiti, unasikia imebadilishwa, imewekwa kikare, imewekwa kimasai, huwezi jua vile kunaenda.
Mhm. Yeah.
Mi imefika asubuhi, nimemwambia naitikia kuswali, akanislimu. Na mwenye alini nakumbuka poa mwenye alituma nislimu anaitwa Maeri.
Mhm. Mhm.
Maeri ni yeye alinislimu, kaniambia ati utaitwa Mohamed, Joseph Mohamed.
Haya. Ehe.
Nikaona wewe Joseph Mohamed, wewe hadi nimebadilisha jina Joseph Mohamed.
Ehe.
Nimekaa mwezi wa pili imeisha. Nikuwa bado kwa Uislamu. Mimi nikaanza kupiga hesabu, yaani watu wale niliacha mtaa sahii wanaendelea aje kukuaje?
Mm.
Sasa nitakuta nimeachwa na pahali pakubwa. Ma stress ndio hizo zimeanza kunishika. Nimeanza kuwa na ma stress. Usiku ikafika, tukaanza kupangwa. Kupangwa, nikaambiwa wewe utalalaga pale, utalalaga pale.
Mhm.
Konaga mjamaa mwenye tulikuwa tunalala na yeye hapa hivi alikuwa anaitwa Fundi.
Mhm.
Nikaona amechukua hiyo, ako na Biblia,
Quran,
wacha Quran, Biblia, wacha Quran, amerarua hivi Ameingia hapo choo, amejisaidia, nimeona ameenda hapo kwa choo, ametoa kikaratasi, ameniambia niangalie afande hapo, namuangalilia, sikuwa najua namuangalilia kwa nini.
Biblia. Mhm. Mhm.
Amekuja na kikaratasi, amefunga hivi kindomo, hivi bangi.
Aya.
Amefunga bangi, huko bangi ni pesa. Watu jamaa kuwasha bangi, watu wameanza kukuja kununua bangi.
Mhm.
Bangi hivi tu kakiasi hivi 200, kakiasi 200.
Mhm.
Na kitu unapiga kapa vile inaisha. Jamaa kaniambia je, huku ukitaka kusurvive hivi ndio huwa tuna survive.
Mna survive.
Na kuwa wewe ni Muislamu ustahili kukuwa na uoga. Unastahili unakuwa shujaa hata kutokea aje.
Mhm.
Ukiona nimekujiwa, wewe unakufa na nguri, unamsimamisha, unamforwardia, na mimi nakuwa nimeficha nini?
Mhm.
Nimeficha kitu.
Mhm.
Kaniambia na wewe kila siku nitakupeaga mkate, mkate, mkate.
Eh. Mhm.
Wacha kwanza hadi ameitisha mkate na maziwa. Nimekula mkate na maziwa. Nimeona huyu jamaa ako na pesa. Sasa nimekuwa sasa soja wake.
Mhm.
Hadi akiswali niko pale nyuma yake ananifunza. Hadi sasa hii naswarigi bado. Naswali. Jamaa asubuhi kufika mkate na uji.
Mhm.
Mkate na uji, mkate na uji. Nimeanza kuona we na kuwa poa. Ameanza kuniambia je, ujue uko karibu kutoka. We hadi wewe hujafungwa.
Mhm.
Na ukitoka nitakutuma. Kamwambia ina mambo.
Mhm.
Akaniuliza, una watu wenu wanakuaga? Najua namba. Unajua aliniambia aje?
Mhm.
Ati kaa nataka kutoka,
Mhm.
ati kuna vile unaweza toka. Ati upeane ka namba, uongee na mokoro, mokoro atume wapi? Probation, ati utoke.
Mhm. Yeah.
Wakufanyia connection utoke.
Mhm.
Wacha mokoro amepigiwa. Mokoro amedanganywa. Mimi sijui kama ni kudanganywa na danganywa.
Mhm.
Mimi nimepeana namba. Wakapiga wakaona ni kama ako mteja. Naona sasa nimelala. Ndio unakutaka usiku ndio kunapigagwa simu na maconman.
Mhm. Oh, ehe.
Maconman. Mokoro amepigiwa, ameambiwa akitaka nitume, akitaka nitoke,
Mhm. Pesa.
atume pesa na nitatoka.
Mhm.
Mokoro wacha amesikia ni serious.
Mhm.
Pesa ta. Wacha hadi ajambie niko prison gani. Wacha ametuma pesa.
Ni pesa tu ametuma. Mhm.
Mimi nimeambia je mjamaa, nisaidie simu nipigie nani? Nipigie mama. Kunipatia alikuwa amebakisha tu message.
Mhm.
Nikasikiaga ya balance imetumika. Kuingia pale hivyo kwa message, kuangalia message hivi. Nikaona Mokoro alikuwa ametuma pesa ngapi? 25.
Mhm.
Kiste 25. Wewe si mimi nimemuuliza je? Yaani unapigia mokoro wangu simu na unamwambia atume pesa na anakutumia, ananiambia pana, si mamako, si mamako. Kamwambia je, mimi naambia afande niko na si we kusema hivyo nimefunikwa na blanketi.
Mhm. Uko na simu. Vita tu huko ndo ugali.
Vita huko nikaa kickboxing huwa inaaktiwa huko.
Mm. Mhm.
Unaonaga ni daily daily ya kukosagi vita daily daily. Afande nimeita afande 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 afande.
Mhm.
Kukuja si ni wametoa blanketi mbio, wameanza kufanya shughuli yao. Niulizwa nini mbaya, nini mbaya? Anasema afande, huyu ni wazimu, huyu ni wazimu.
Ati wazimu.
Ati mimi ni wazimu. Na afande anauliza je, huyu ni wazimu na analia? Kwani analia hivyo bure? Kuulizago nani amekupiga? We, hapo ukisema nani amekupiga utauliwa.
Sasa utauliwa.
Nimenyamaza, nimenyamaza hadi afande ameona mimi ni wazimu.
Eh. Wazimu.
Ameenda. Nikaambiwa chungi, jaribu kuongea Wewe tungekukatakata tukuweke kwa ndoo na tupike na tukukule.
Mhm. Mhm.
Mi nikanyamazaga, nikakaa tu nikalia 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 nikalia. Kaambiwa je, ile maharassment, naambiwa hadi juu ya hiyo maneno wewe ni utarudi kutuoshea nguo.
We.
Mi pale hivyo naoshea mjamaa nguo, naoshea mjamaa nguo. Mimi siku moja nimemedi hivi nikioshea mjamaa nguo, nimeinama.
Mm.
Mjamaa mwingine amekuja, anaitwa Hassan. Amekuja, amesimama hapa nyuma yangu. Nimeshtuka.
Dada.
Nimemwangalia, namuuliza rada, rada, kunaenda aje?
Mhm.
Unataka nini? Kaniambia kuna ni hadi nilikuwa nataka kuangalia kama unaosha nguo. Sasa akaenda. Mi nikajiuliza maswali, huyu jamani alikuja akasimama nyuma yangu aje?
Alikuwa anasimama nyuma yako aje? Mhm.
Unaona hiyo kitu nikakuwa na question mark.
Mhm.
Akaanza kunipiga piga usuru nikiosha tunguo. Akakuja akaniambia je, Jose, nataka kukutoboa.
Ah.
Nikamuuliza kunitoboa kiaje? Hai, mimi nitakutoboa na nitakupea kila kitu unataka. We, mimi nimemwambia sitaki hiyo maneno na sitaki hiyo maneno. Kakuwa na uoga kabisa.
Oh, ulishikanisha venye anasema
Nilienda nikauliza kinara, ule jamaa aliniambia aje anataka kunitoboa nyuma.
tobolewa. Mhm.
Kaambia utadinyu, utadinyu.
Ka. Mhm.
Nikamwambia hawa nagonga wanaume nyuma, wanaume wenzao.
Mm.
We, nikashikwa na uoga kabisa, yani hadi nikienda kulala macho iko rada.
Mhm.
Sasa kitu ile mimi sikujua, hata ukuwe rada aje, shetani ni shetani na anapitiana njia zake mingi ndio akutafute.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi vile nimezoea kuletewa mkate na kauji, mimi usiku imefika, nimeletewa kamkate na kauji, mimi tumekunywa. Hey, wacha nimesema ni kukaa rada sasa, ni kukaa rada.
Mhm.
Mimi jikuta nimezima, nimezima.
Ulizimishwa na nini tena?
Sasa hata sikujua ni nini.
Mhm.
Ujue kitu kaa hiyo ile ukiona umezima,
Mm.
umejisikia hii siku ingine, ujue hiyo kitu unaona ni nini, unaanza kuangalia ni nini nilitumia mwisho, nini nilikunywa ya mwisho.
Mhm. Mhm. Yeah.
We, nikakumbuka nilikunywa ile uji na nini na mkate.
Mhm. Mhm.
Wewe, kuamuka hivi
Mhm.
nimejikuta bafu, nimejikuta bafu asubuhi, niko bafu.
Asubuhi ulikuwa bafu?
Mimi nimeamka hivi nimesikia kujisaidia, kwenda hivi kujisaidia, shindwa kunaenda aje.
Mhm.
Nasikia uchungu kabisa, yani hadi nakataa kujisaidia, hadi nakataa kujisaidia.
Mhm. Mhm.
Hii kiita kinara, nikamwambia kinara, kuna vile nasikia na sisikii poa, sisikii poa. So ujue pale ile choo za kule zinakuwaga tu ni mashimo, huwezi ona. Kuenda kuoga nilijikutana na damu huku nyuma.
Kai.
Nikaita kinara. Kinara aliniambiaga juu ukienda kuoga ukiona unatoka damu we ni niite. Nikaitwa nikaambia kinara, kinara si ati na natoka damu.
Mhm.
Kaniambia wewe ushatobolewa. Na nani ndio mlikuwa na yeye wa mwisho? Nikamwambia nilikuwa na ule na ule. Yaani unashuku ule, unaona kwanza wote unasikia wale wanafanyaga hiyo mambo, unashindwa ni ule ama ni ule ama ni ule.
Mhm.
Mi nikaaga hivi nikaanza kusikia uchungu kabisa, kusikia uchungu. Kaenda nikaambia kinara, kinara naye akaenda akaambia nani, afande. Nikaenda pale hivyo polisi za nini, hospitali za huko jela.
Mm.
Yaani kitu ile hadi mimi naweza omba sana madaktari wa hali ya juu wakiweza pelekwa kule na madawa zipelekwe kule, watu wanaweza wengi pale wale wamefanyiwa hivyo, naendako unapewa painkiller, Unameza, unatulia.
Urudi tu ukapone mbele.
Like, uende uponee mbele.
Mhm.
Na wengi bado wanaenda wanaponea bado mbele. Saa yangu ilienda ikakuwa worse. Kukuwa worse. Nimeambiwa je, kinara amenijanjarusha, ameniambia je, ndaambia mkubwa wa jela unataka kuanzisha kesi ya mtu.
Ya mtu.
Ai, mimi niliendana nikaambia mkubwa, nikamwambia mimi nilidhulumiwa na nikasema je, nataka kuanzisha kesi ya mtu.
Mhm.
Nikapelekwa nikaambiwa unataka tuende leo? Nikasema kasikia ka Grand Tiger imeitwa, nikakalishwa hapo, nikaenda nikaandikisha statement, nikarudishwa prison. Kurudishwa prison tuliitagwa Friday.
Mhm.
Friday kuitwa Friday, tumepelekwa kotini. Nimeulizwa unawafahamu kabisa ni nani na nani na nani? Nikasema eh. Wakaendeago, jaji akisema uendewe unaendewa.
Mhm.
Wakaendeago, nikasema nia na
Mhm.
walipelekago wapi? Main. Kuna prison na kuna main.
Mhm. Mhm.
Walipigagwa kila mtu ka miaka yake 30 30, na mimi yangu nikuwa hadi namaliza.
Kai.
Mi nilitulia nikatulia.
Mhm. Buti ilipona.
Wapi buti haikupona.
Mhm.
Mkuru wangu siku moja nikasema aje, nikiwa nikoota na mamangu akuwa amekuja akanitembelea, akakujaga bedha, alikujaga kunitembelea, nikashindago ametumana, akakuja akasema niitwe, ninaandikiago hivi kajina, unakuja mbio, naitwa Joseph Kinyua, ukiitwa Joseph Kinyua hapo najuaga ni kuachiliwa ama ni mtu amekuja kukutembelea.
Mhm. Mhm.
Mi nimeambia Mbugi, mi nimeenda home, mi nimeenda home hadi nimesahau
Leo ni leo, kwani iko nini?
kweni iko nini. Kufika pale ni madhe nimeliaje, madhe kuniona hivi ni machozi na mimi kumuona hivi ni kulia.
Machozi.
Nikamwambia mama, mimi nilidhulumiwa, sikuogopa kumwambia. Nikamwambia mama, kumwambia hivyo si ni nduru, si ni nduru. Nikaambia wako wapi? Hadi anataka kuingia huko ndani ati awakute.
Mhm.
Wako wapi? Wako wapi? Afande mimi niachilie nyingi huko. Mama na ilibidiki amefungiwa kaa wanawa ile kuingishwa uoga, yani ya aache kukasirika.
Mhm. Yeah.
Akafungiwa kaa wanawa, kaambiwa ukitulia ndio utaongea na kijana.
Wako.
Mama akatulia, kaambiwa je, na sababu hamwendi kuongea sana, wape dakika mbao mmalize kuongea kama umeenda.
Mhm. Mhm.
Na mimi nirudi ndio kuenda kuwapiga hesabu huko. Kuna pigago hesabu asubuhi saa 7 na masaa ya kwenda kulala.
Mhm.
Kule masaa ya kwenda kulala ni saa 9 ya mchana, mnaenda kulala, mnafungiwa, mnalala nyinyi wote.
Mhm.
Nikaambia ongea mbio mbio, kaambia mama, mimi nishakuwa bibi ya mtu kai. Madhe hadi akashinda kuongea, akasema mi nimeenda.
Na ule boy alifanyanga mara moja.
Mi alinigonga tu mara moja.
Okay. Mhm.
Haya, mama akaenda, hata kuongeaga kitu zamani hivyo, akaangaliaga nyuma, akafunguliwa, akaenda. Mimi na mimi nikaenda nikiliaga nikilia. Jua pale watu wanajuaga ukitembelewa unaachiago kitu kaa sabuni, tishu.
Mhm. Mhm.
Sa mama hakuwa ameniletea kitu kaa sabuni ama hata hakuwa anajua ati unastahili kuingia nini ama nini ndio istahili kuingia.
Hata hakujua labda. Mhm. Mhm.
Yeye kitu ile alikuwa amekuja nayo ni ID yake na pesa ile alikuwa nayo akaacha wapi kwa gate.
Mhm.
Mimi nikarudi kule nikaulizwa, uradi uradi, kasabuni, katishu, kaslippers wapi? Nikakaaga mi tangu wanifanyie hivyo niliekago na kinara, nikakaa na kinara hapo. Kinara alikuwa Mkristian na kulikuwa na mkubwa wa Waislamu kinara bado. Sasa kuna mwenye ana control hii side, kuna A na kuna B.
Mhm.
Sasa mkilala mnalalaga hivi, yaani hii side ya ukuta mnalala hivi hivi hivi, hii side ingine hivi, na huku katikati Kuna wale wamewekwa, hawa wanaitagwa pipeline.
Mm.
Pipeline ni watu wanaekeagwa matisutu to piece to piece. Mimi medi nimeomba, nimekaa nikiswali kambi, nikashinda hizi miaka 3. Sahii kweni mwaka imebakisha mwaka moja na nusu, kweni haziishi.
Azi.
Mi nimekaa tu.
Si nilisikianga prison inahesabiwa kwa day and night.
Prison inahesabiwa usiku na asubuhi. Ukifungwa miaka 3, wewe ujue ukiambiwa umefungwa miaka 3, wewe unajuaga umefungwa miaka 3 ni Monday to December, hivi January to December, kukuagi hivyo miezi nane nane nane.
Mm. Mhm. Mhm.
Mi nimekaa mwaka moja na mwezi wa 6 nimekaa.
Mhm.
Nikakaa hivi nikaona kuna kitu ile nilifanya makosa. Ndio maana hizi siku haziendi. Unaona wengine wameachiliwa, nasikia washalipa bond.
Mhm.
Nasikia mtu amekuambia je, nikikuja kutolewa, nikipata bond ama cash bail, mimi hadi mimi nitaenda nitafute nikuje nikutoe.
Mhm.
Yaani mtu anakupea hope, unaona si ati atakuja kukutoa. Wewe umeongojea mtu akutoe, hakutoi.
Mhm.
Hata kukuja kukutembelea, hakutembelei.
Akuji. Mhm.
Mi nimekaa. Sasa nikienda ninapewa dawa, nadungwa shindano, napewa dawa, nadungwa shindano.
Mhm.
Sasa huyu kinara akanionyeshaga aje, ukitaka kusurvive huku ndio usifurugane na mtu, kuja nikuonesha. Alikuwa anapenda kunyoa. Yeye alikuwa anachukua kawembe na kaplastik amekatakata hivi.
Mhm.
Kawembe kakeko hapo, unanyolewa poa, unanyolewa. Huyu mzee akanifunza, alikuwa anaitwa Mzee Soro.
Mhm.
Kanifunzaga. Sasa pale ukinyoa, mtu anakuletea kan tissue, anakuletea tissue mbili.
Mhm.
Nanyoa hivi, nikajua kunyoa, nikamwambia hebu nyoa huyu. Nikamnyoa, kanipeaga slippers zake. Alikuwa ameletewa slippers zingine, nikapata tu slippers. Hivyo sikuwa hadi na sabuni nilikuwa na, nikaanza kukuwa na tu vitu twangu.
Mm.
Sasa kulikuwa na watu walikuwa wanajiita uraibu.
Mm.
Sasa walikuwa wanakuja mnakutana pale uraibu, pale ni pale watu wanaenda wanapeana stori zao vile, yani life vile imewapeleka.
Mhm.
Yani wanakufunza, wanakuambia ni kosi gani unataka, kaa ni Biblia. Wanakufunza. Mimi nikaendaga nikaanza kufunzwa, unasikia huyu ako na story tofauti kuliko hii yako.
Yeah.
Unaona wewe ndio ulipitia shida, kumbe kuna mwenye alipitia shida hadi kukuliko. Wengine wametobolewa huku wamewekwa pipe.
Mhm.
We kufika pale, ile uraibu bedha inasaidiaga watu.
Yeah.
Uraibu wamefanya kitu ya muhimu, wanasaidia pale watu, mnapeana maadvice, mnasema wewe ukitoka utafanya nini, utaepuka ama utaendelea kuwa mwizi ama utafanya aje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi naenda pale napata experience kiasi, unachukua ya ule na ya ule na ya ule unaipiga. Nikasema mimi nikitoka kwa hii kujaribu ati kudhulumu mtu, kuiba mtu, kutusi mtu, yani hadi kutemea mtu hivi mate hivi inakuwa makosa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kutema hivi mtu akuone hivi ati umetema hivi mate akuulize, ni umeona kwani unanichukia? Je, ende aseme pale kwa police station ati ulitema mate ukuwa umemwangalia vibaya, ujue unakujiwa.
Mhm.
Mimi pale nilikuta kesi zile sikuwahi kuta, yani zimenifunza. Kuwanyoa sana, nilikuwa na wanyoa, napewa sabuni, ukinyoa huyu nasikia amekuambia chakula zake
Mhm. Mhm.
zitakuwa zako.
Mhm.
Sasa hiyo kitu ndio ilikuwa inatuma hii napata kakitu naenda hadi kaa pia mimi nataka nikuwe kaa hawa wengine, naendea kamkate kangu na maziwa.
Mhm. Mhm.
Unasikia mwingine amekuambia je, mimi nitakupea mkate ile nilikuwa nichukue wewe ninyoe.
Mhm. Yeah.
Mimi nimeanza kuiva, nimeingia uraibu, nimeanza kujifunza.
Mambo zingine sikuwa najua, unachukua pale kapoint kamoja, unakuta he, kumbe hadi watu unasikia mtu amekwambia wazazi wake walikufa wote.
Mhm.
Unasikia mwingine akwambia hadi ajuagi vile alikujaga jela.
Mhm.
Mwingine unasikia alifanya hadi fairo, mwingine ni mwizi, mwingine ni muuaji.
Mhm.
Yaani mnapeana pale nini advice. Yaani mtu mwenye atatoka ende ya control maisha yake, kari kuwa mtu wa kuua.
Mhm.
Yaani akitoka hadi watu wakiua wanatokaga wengine
Aya.
pale. Nakwambia unaweza ua na upelekwe mbele, wewe mwenye mwizi wa kuku na mtu mwenye ameua.
Mhm. Mhm.
Wewe mwizi wa kuku unaweza fungwa maisha, na mwenye ameua anaweza fungwa tu siku ngapi? Anaweza fungwa hata ka wiki, hata miaka 3 na atoke.
Mhm.
Lakini wewe mwenye umeiba kuku, wewe hadi kuuliwa unauliwa na raia. Na huyu ushai notice visanga nyingi zile zina happenigi, watu wanauaga huwa
Mhm.
wanapotea na wana survive. Na ule mwenye anaiba tu kuku hivi onekane ni mwizi, unauliwa mara hiyo hiyo.
Mhm.
So mimi nilikaa nikaona bado kuna makosa nilifanya, kaambio pale hivyo ni kuamua, mtu anaamuaga na roho yake kukuwa Muislamu ama Mkikuyu.
Mhm.
Unaona, mimi niliamua kukuwa Muislamu juu ya nini? Vile yani uoga ilikuwa imenishika, uoga vile ilikuwa imenishika.
Maisha. Mhm.
So mi nitaambia je watu kule moto ya jela
Mhm.
huwa ipoi na kujulikanage nani aliashaga hiyo moto,
So hivyo watu wanasemanga jela ilijengewa wanaume, hata kukaa kwa jela nowadays ni hardest cause ya hiyo kufunguliwa boot.
hmm? Bas, na ujue mtu kukuja kukuambia story kaa hiyo, kukuambia kaa mimi vile nimekuja nikasema wacha nipe watu story yangu isaidie mwenye itasaidia, na si ati isaidie tu mwenye itasaidia, bado kwa hiyo maneno yote ile nimeongea, maybe itakuja itakusaidia pahali tu utakuja unaweza pigiwa na conman, unaweza enda ati useme ati utoke tu nyumbani kwenyu ati uende start your own life.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm, yeah. Mhm.
Hakuna vile unaweza fanya start your own life bila kusaidiwa, na mzazi ni mtu wa muhimu muhimu.
Mhm. Mhm.
Yaani mi ilifika Disemba, kufika Disemba nikaambiwa aje, wewe umebakisha miezi ngapi?
Mhm.
Miezi 3.
Mhm.
Sasa hizi miezi 3 pale ilikuwa ni kufanya kazi pale, yani umekaa jela hadi unaona kaa ulikomboaga nyumba, unajua masaa huwezi pitwa na masaa ya kwenda kulala, huwezi pitwa na masaa ya kuamka, yani unajua kila time juu pale usipokaa rada usikie ni masaa ya hesabu ukosekane, ni vita,
Mm. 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 Yeah.
lazima utafutwe. So mi nilikaa miezi hizo 3 zikaisha, kapelekwa wapi? Kaambiwa wewe, ilikuwa nitoke saa 2, kaambiwa juu huwezi toka saa 2 ni hadi Monday. Wacha nilifungulia kwa hivi Monday, nilikuwa nalala hivi nikiongojea asubuhi ifike ati nipate freedom yangu, ati niende.
Mhm.
Na sikuwaga hadi na fare, nilikuwa nimesema naenda mguu, naenda mguu.
Mm.
Nikitokaga hapo nje bora tu niko free, niongojee asubuhi ifike hivi saa 1.
Hutaki kucho, bora uko free. Ya muhimu ni ati uko free. Mhm.
Hizo nguo nilikuwa nazitoa mbio, hadi ingine inakaa kaitararuka, naambia hey, utaenda utarudi hapa.
Yo. Mm.
Ukienda ufanye ati mambo ulienda ukafanya, utarudi hapa. Mimi niliapaga na jina ya Mwenyezi Mungu na naomba Mungu
Pale ndani.
aniepushe na marafiki wabaya na nisiwahi patana kitu ile inaweza tuma mimi maisha yangu iharibike.
Usiwahi jikuta. Mm.
Mimi nilifikaga tu hivi kwa gate, nikafungulia gate, nikaambiwa you are free to go.
Nilijuaga hiyo siku kuna kuwaga na hewa mbili tofauti. Hewa mbili tofauti
Pale ndani ukitoka kwa gate.
na nje. Hapo tu kwa gate, kutoka kwa gate kuingia na kutoka kwa gate kutoka.
Mhm. Mhm.
Hizo ni hewa mbili tofauti.
Manzi.
Mimi nilitokaga hivi nje nikagongaga chini juu nisikiaga nikaa kuzaliwa nimezaliwa.
Mhm.
Pa! Nikaa nimepigwa kikofi kiapa hivi, nikararaga hapo chini kwanza, nikararaga hapo chini nikatulia, nikaamuka. He, wacha nimeanza kupiga karesa na sina hata shilingi.
Mhm.
Nipatanaga na anti yangu kwa barabara. Wacha ameniona Jose. Cheki nimeenda nimeaga anti yangu za nimemwaga, amebambika na mimi, ameniambia je, tupigie mama usikie vile atafurahia. Kupigia mama, acha mama amesikia, amebambika aje.
Mhm.
Amesema hata usitoke hapo, acha nakukujia. Nakukujia.
Mhm.
Nilikujiago hapo hivyo nikakalia kapikipiki kufika home. Kakuta madhe amepika hapo tu sausage. Sasa ni hizo nyama tukwa tunaendea bado wapi.
Mhm.
Amepika hapo hivyo na tusukuma na kasembe namba 2 za hizo. Wacha nimekula. Nimekula. Hapo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza na ya mwisho. Hapo juu ya mastress, watu ukifika hivi wanashinda wakikuuliza, ati tunasikia ulifanyiwa aje.
Mhm. Mhm.
Sa anko yangu yeye mwenyewe alikuja akaniuliza aje, nasikia uligongwa nyuma. Nikashindwa huyu ni anko yangu.
Hata huo ndo mtu anafaa kwamba
Huyo anastahili akuje abambike, afurahie, yani vile nimetoka. Yeye aliniulizaga aje, ati nasikia uligongwa nyuma.
ashukuru tu God uko home.
Niliendaga nikasema aje, nikaenda klabu, mabeshte kuniona, nikakunywa, nikakunywaga, nikakunywa, nikazima. Hadi wa leo hii hatujaiongeleshana na anko yangu. Hadi wa leo hii, wa leo hii.
Na sasa hii unapiganga shughuli gani?
Sahii bado naendaga pale hivyo. Jua wale kule lake, sahii najua kutega. Pale tunaenda kutega na ujanja.
Oh, okay.
Kuna time ya mapolisi mnaambiagwa aje, leo kuko na patrol. Sasa kunaenda kunakuwa kubaya.
Mhm.
Mi naendaga usiku, bado inakuwa bahati sometimes.
Mhm.
Ukisikia leo kiwanja ni safi, mnaenda mnatega.
Mhm.
Ukisikia ni kubaya. Sasa kuna ile time mnaendaga mnaambushiwa, mnapigwa, mnaachiliwa.
Yeah. Mhm.
Ama unakuta sometimes wengine wanauliwa, napigwa hapo risasi ukionaga.
We?
Ta, ta, ta.
Mhm.
Sasa si huwa, mi huwa naenda na tuseme ni kung'ang'ana tu, kung'ang'ana.
Mhm.
Nzuri kitu isikose wapi? Mfuko. Na wazazi wangu wasikose kitu.
Okay. Na kwa mtu yote maybe anataka kukufikia for anything, anaweza kupata kwa namba gani?
Mimi mtu akiweza taka kunifikia, niko na namba, na namba yangu ni 07 40 81 12 90.
Mm. Mm. Sema tena.
07 40 81 12 90.
Mm. Okay. Sawa sawa Jose, mi nimefurahia at least umeweza kuongea cause unajua in as much as maybe umeongea somewhere else, still also lazima tuambie mavijana tuwakumbushe wakae mbali na pale ndani manzi, wasitamani kuwaivaa hiyo kunguru.
Kule ndani si kuzuri yani. Wasikubali yani kupatana na makosa makosa, wajue hakuna makosa kidogo na makosa kubwa.
Yeah. Mm.
Kule jela iangaliagi ati miaka ati ama wewe unatoshana aje. Kule jela kuna kuwaga kwa mzee, mama, kijana, hadi watoto kama hadi mtoto ananyonya bado anaweza kuwa ndani.
Mm. Mm.
Serikali ni nguri huku nje si kuzuri, si huku nje si hivyo vile watu wanafikiria.
Hawana hizo. Okay.
Huku nje ni kumoto, ni kumoto.
Sawa. Sawa sawa basi, thanks sana, ubarikiwe na vitu ziendelee kukua fiti.
Mi naomba tu Mungu.
Haya.